Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baadi. Kwa mara nyingine tena tumefika katika eneo hili la Tana River katika kijiji cha Mtapwani. Tumefika hapa kwa minajili ya kuendeleza ile miradi yetu ya uchimbaji wa kisima, na mradi huu umesimamiwa na kina mama pamoja na mandugu zao ambao wametuletea shilingi 150,000 ili tuweze kuendeleza mradi kama huu. Lao kubwa wanatuomba tuombe Mungu wazazi wao, kwa sababu lengo na shabaha ya kufanya mradi kama huu wataka thawabu ziwafikie wazazi wao. Na kama kawaida amana hii tutamkadhibisha Ustadh Hussein ambaye yeye ndiye msimamizi katika maeneo kama haya.
Shukran, jazakallahu khair. Nimepokea na inshallah taala. Nashukuru sana kwa Abu Shuraim kuweza tena kufika maeneo haya ya mji wa Mtapani, na inshallah taala amana na dhamana nishaipokea, inshallah tutaifanyia kazi kama namna mlivyotoa, kama namna tulivyotoa ahadi kwamba sisi tuko pamoja na tutafikisha amana zenu pale popote ambapo kwamba mnapotaka tufikishe amana zenu sisi ambao kwamba wa Abu Shuraim, inshallah taala. Shukran wa jazakumullahu khair.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza ndugu zetu wa Kiislamu tufikia mahala kama hapa, na lengo la shabaha ni kwamba walitufikia kwa sababu ya kutaka kutuchimbia kisima ili tuweze tupate maji, kwa sababu maji ni uhai kwa mwanadamu. Pia hiyo ndio tunatoa shukrani sana, na tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu awezeshe waweze pia kutujengea na msikiti na madrasa, kwa sababu hapa tuko na vijana wengi sana na tuko familia zaidi ya 200 na hawa vijana hawajapata mahala pa kusoma. Kwa hivyo tunaomba inshallah waweze kutuchimbia kisima na mengineo pia. Pia na upande wa janga pia nalo ndio hili hali ilivyokuwa, imekuwa jua limekuwa kali sana, nao kuna baba, kuna vijana, kuna mama, nao hali hii pia imekuwa ngumu sana. Pia itakapopatikana zaidi pia mazidi pia inshallah tunayaomba inshallah yatufikie hapa. Majina naitwa Ustadh Omar Abdallah, ndio imamu hapa kijijini.
Naam, watazamaji wapendwa, ni kama mlivyosikia, kila kijiji tunachokwenda kuchimba kisima katika maeneo kama haya utakuta ya kwamba changamoto zao si kisima peke yake, si maji peke yake, bali utakuta kuwa changamoto ni nyingi sana. Miongoni mwazo ni kuwa hawana misikiti, hawana madaris, chakula, mavazi. Ala kuli hali ni maeneo ambayo kwamba yana changamoto chungu mzima. Sasa kwa hivyo sina haja kuambia mengi, kazi iko kwenu inshallah. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.